Jamaa walilalamika, sijawahi kuona. Nikashangaa Kenya hii imefika wapi? Yaani imefika wakati watu wanataka kunichagulia marafiki. Musikubali watu wamchagulie marafiki na musikubali watu wamchagulie viongozi. Nyinyi wenyewe muamue ni wewe utapigia nani. Ukienda kwa hiyo polling booth, hiyo ni harusi yako na roho yako na kura yako. Wewe uchague kipenzi chako kikuongoze katika taifa letu, mtu mwingine asikuchagulie. Hapo ndio tunataka Kenya isimame. La mwisho, nataka nipongeze wakaaji wa Busia. Katika ule kongamano la ANC, mtoto wenu Petronila Were ambaye ni senator, yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa kutengeneza hiyo msisimuko wa ardhi. Mimi nampongeza, anatoka hapa Marachi. Chairman wangu wa kitaifa wa ANC Kelvin Lunani, hapo kwao ni hapa nyuma, si namna hiyo? Yeye ni mkaaji wa hapa, yeye ni chairman wa ANC kitaifa. Yule ambaye tunataka akuwe governor, tunamuombea kura, Mheshimiwa Sakwa Bunyasi, yeye ni deputy party leader wa ANC, anatoka hapa katika Busia hapa Nambale. Jameni, mimi nimemwangalia na macho yote mbili. Nyinyi mtaangalia Kenya Kwanza kwa kijicho ama na macho yote mbili? Macho yote mbili. Tutawachana na project hiyo kitandawili, tutawachana nayo. Mimi nimesaidia Raila bwana. Weta amemsaidia. Abane bwana. Bane bwana. Kwa jinjire musiko kunu. Na mimi nauliza, na yeye atatusaidia lini? Mbona yeye anaweka jam kule? Anaweka traffic jam. Hataki wengine waende mbele. Hapana bwana, saa hii tumesema sisi wenyewe kama hataki kuondoa jam, sisi tutamuondoa ndio jam itoke huko mbele, Wakenya wengine waende mbele. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu sema, nikisema harambee sema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza sema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Na nikisema kazi ni kazi sema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Asanteni sana. Sasa wacha nirushe jukwaa, nipeane jukwaa kwa Mheshimiwa Chief Hustler. Asante.
Aya, wangwana wa Butula mjambo, Butula mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivi hewani nione watu wa Butula. Basi asante sana. Si mimi nilikuwa hapa juzi nikasalimiana na nyinyi, lakini mkaniambia nitafute Weta na nitafute Musalia ndio tutengeneze serikali pamoja. Si tumesimama hapa pamoja na wao leo? Mimi nauliza nyinyi watu wa Butula, mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Na Omwami Musalia Mudavadi na Omwami Weta na Hasla hapa, tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane, na tumekubaliana ya kwamba tunaungana sio kwa manufaa yetu kama viongozi, ni manufaa ya wananchi wetu wa Kenya. Na ndio tumesema priority yetu number 1 ni kupanga vile vijana wetu wa Kenya watapata ajira. Na tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Namba ya pili, tunasema kazi ni kazi. Mtu ya Butula, unanielewa? Kazi ni nini? Unajua hii Kenya kuna watu wako na kiburi na madharau, wanadharau watu wengine, na ndio tunasema mwaka huu tunatengeneza serikali ambayo itaondoa kiburi na madharau. Tuweke Kenya ya usawa. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kukusaidia kama serikali ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Hawa wananchi wa chini hawa wengi hawajulikani kwa bank, hawana security ya bank. Wakitaka kukopa pesa ya biashara yao kwa duka kidogo kama hii, lazima aende kwa Shylock ama aende kwa Fuliza. Ndio sababu hiyo watu wengi wamezama kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikiuliza hapa Butula, wale watu wako blacklisted kwa CRB waweke mkono juu. Si nusu ya hii mkutano hivi. Unaona sasa vile watu wa dunia imeharibika. Sijui kama tunaelewana. Sisi tunasema na nasema nikisimama hapa. Tunaelewana? Si mnajua mimi ndio deputy president wa Kenya? Na mimi si wazimu. Tunaelewana? And I'm not a fool. Mimi si mjinga, najua ile kitu mimi nasema. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya watu wa chini hawa. Ndio tuondoe madharau na tutengeneze Kenya ya usawa. Tunaelewana? Kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, mbona tusiweke bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wengi? Kuna makosa? Kuna makosa? Kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani mtu ya bodaboda alipi ushuru? Ndio tunasema mwaka huu tunapiga kura, tuondoe kiburi, tuondoe madharau, tutengeneze Kenya ya usawa. Na tunawauliza watu wa Butula, msikubali tuwekwe katika mirengo ya kabila. Tusikubali kugawanywa. Kuna watu ambao wanataka kuzuia mabadiliko ya Kenya, hawataki mwananchi wa kawaida apate usaidizi. Mimi nimekuja hapa Busia mara nyingi, nimekuja nikafanya harambee ya vijana, nimekuja nikafanya harambee ya kina mama, nimekuja hata mpaka Busia town hapo. Lakini unasikia watu wengine kama huyu mzee wetu wa kitendawili, kazi yake kulalamika, huyu Ruto anatoa wapi pesa? Sijui Ruto anatoa wapi pesa, sijui amepatia bodaboda milioni 2, sijui amepatia nani mama mboga milioni 2. Sasa wewe unalalamika milioni 2, wewe ni bilionea. Hii pombe watu yote hii wanakunywa unatoka kwa nini kampuni yako hapo Kisumu. Wewe unalalamika nini? Si hata wewe utoe pesa yako ukuje upatie hii mama mboga? Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana watu wa Butula? Lakini sasa namwambia hapa nikiwa Butula, awache kulalamika milioni 2. Ati Ruto ametoa milioni 2 sijui wapi. Mwaka huu milioni 2 hiyo natoa ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya mtu mdogo. Ndio tuondoe hii kiburi na madharau ya watu wachache. Nyinyi mnanielewa watu wa Butula? Na ndio sababu tumeungana na tumekuja hapa kwenu, mtusikize kwa makini, msiuziwe ukabila. Ukabila haiwezi kusaidia umaskini yako. Umaskini yako itatolewa na mipango ambayo inawahusu Wakenya wote. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu watu wa Butula? Na tunasema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tutaweka pesa ya kutosha kwa matibabu, na kila mmoja wetu kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumewapatia bima ya afya ya NHIF kila mtu, ili kila mtu aende hospitalini atibiwe akiwa mgonjwa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Sijui kama tunaelewana watu wa Butula. Tunaelewana? Mnakubali tutembee pamoja? Tuunde hii serikali ya mwaka huu? Kuna majamaa kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi ati wanajifanya ati watatupangia nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Butula, mtakubali kupangwa na watu wa Nairobi kwa maofisi na mahoteli? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Unajua ile watu ni wa kiburi na madharau, wanajifanya hawasikii. Ati mnasemaje? Nafikiri wamesikia. Safari hii nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio kuamua. Mtakubali tuungane jameni? Mnasema Omwami Musalia aungane na Hasla. Mnasema Hasla aungane na Weta na aungane na watu wa Butula. Tutengeneze serikali moja ya kujali Wakenya wa chini.
Tuinue kila mtu kutoka chini kwenda juu. Bottom, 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 bottom. Mimi naona mko chonjo sana nyinyi watu wa hapa. Tushakubaliana? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? So kwa sababu ya masaa na bado tuko na mkutano ingine kule mbele, wacha nimuite ndugu yangu kwa kifupi, Mheshimiwa Moses Weta, chairman wetu wa Ford Kenya.
Mbo Vamaraki mulembe mulembe andi semanyile mumarakini mukhocha wo Mubukusu mumanyile, munajua hiyo historia. Kuna mzee alikuwa na bibi watatu, akazaa vijana watatu. Kijana mmoja anaitwa Masaba, kijana mwingine anaitwa Mukisu, kijana watatu anaitwa Mubukusu. Na mama ya Mbukusu alikuwa ni mama Mmarachi. Ndio Wabukusu wote wajomba wao ni Wamarachi. Khuli alala abasene mukhocha mulamba likhoni, mulamba likhoni murio muno. Yangu ni machache sana. Sisi tumefanya kazi na jirani yetu Raila Amolo Odinga. Tumekuja hapa sio mara moja, sio mara pili. Tulikula tear gas na yeye Nairobi. Tulipigwa virungu na polisi Nairobi. Tuliwindwa mpaka kwa manyumba Nairobi. Magari yetu ilivunjwa vioo Nairobi. Ya kushangaza, wakati amesalimiana na President Uhuru, na mnajua kura iliyoenda kwa Raila ya mtu ya Mulembe ilikuwa ni mingi kuliko ya Mjaluo. Kweli rongo? Kweli rongo? Kura ya Busia ilienda kwa kikapu. Kura ya Kakamega iliingia. Ya Vihiga iliingia. Ya Bungoma iliingia. Ya Trans Nzoia iliingia. Wakati ya kusalimiana, Rais Uhuru akamwambia anamupa miradi ya shilingi bilioni 200. Hakuna hata moja ilikuja Busia, hakuna hata moja ilikuja Kakamega, hakuna hata moja ilikuja Bungoma wala Trans Nzoia. Yote ilienda wapi? Kwake. Wakati huo serikali ya Rais Uhuru ikampatia nafasi kuchagua watu wakubwa wakubwa kwa serikali, ma assistant minister, mabalozi, ma PS, madirector. Hakuna mmoja kutoka Busia, hakuna mmoja kutoka Bungoma, hakuna mmoja kutoka Kakamega, Vihiga wala Trans Nzoia. Huyo ni rafiki wa kweli? Huyo ni rafiki wa kweli? Yaani umwene oyo ali umundu ukhubolela ali chorenya chikhu, oche luchi, obwane kumulilo, ofuke, ore khumesa, nakhubola ali ikhale nje ndio lecho osinge bindu. Kanyalikhana. Tumewachana na hiyo sarakasi. Sasa sisi tumeunda urafiki na kolabo mpya. Tunataka kuunda serikali yenye mtu na watu ambao wanaamini ya kwamba wewe ni rafiki, yeye akilala njaa, wewe unaweza kulala njaa. Lakini yeye analala ameshiba na wewe unapiga miayo. Hiyo haiwezekani. Ndio tunawaambia ndugu zetu, tarehe 9 mwezi wa 8, badilisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Serikali tunayoleta ya awamu ya 5, hata hapa Butula mwaka jana mlinunua mfuko moja wa mbolea kwa shilingi 3,000. Sasa iko 7,000. Mkulima atapanda namna gani? Mbegu ndiyo hiyo. Sisi tuko kwa mpaka na Uganda, number 1 trading partner wa Kenya Uganda, tukienda Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan mpaka kule. Hakuna cha kuonyesha. Serikali ya awamu ya 5 italeta viwanda na kufungua mpaka na kuleta dry port Busia na Malaba, watoto wetu wapate ajira. Hiyo ndio tunataka kuwaletea.
Na kuna mambo mengi sana. La mwisho ni elimu. Kila mara tunasema elimu itakuwa ya bure. Mtoto akienda shule, leta kalamu, leta uniform, leta chakula ya mwalimu, leta lunch, pesa ya watchman, pesa ya activity, pesa ya kununua bus na hizo vitu zote. Serikali ya awamu ya tano tutapunguza na kutoa hiyo mzigo kwa mzazi kabisa. Tunataka kuona hata mtoto wa Mama Pima aende kuwa lawyer, aende kuwa daktari, aende kuwa engineer. Mama Pima pia ajue haku hustle bure. Everything is possible. Unatoka uweza kutoka chini uende wapi? Juu. Asante sana, Mungu awabariki. Wangapi wanasema kura yetu itakuwa kwa Kenya Kwanza?
Pale kwa sababu ya nafasi ya muda, niko hapo na muungwana anaitwa Bunyasi. Mnajua huyo Bunyasi? Si mnajua ni mbunge wa Nambale? Anatafuta kiti ya gavana. Anatosha matoshi? Anatosha matoshi? Niko hapa na mbunge anaitwa Malulu Injendi kutoka kule Malava. Niko hapa na mbunge anaitwa Ababu Namwamba Smart. Mbunge anaitwa Ndindi Nyoro kutoka kule Murang'a. Niko na muungwana anaitwa Bwana Tandaza, mbunge wa kutoka Matuga kule Kwale. Niko hapa na Mary Emaase, alikuwa mbunge wetu wa hapa Teso South. Niko na mama anaitwa Mangeni, anatafuta kiti ya Women Rep. Niko na mama Petrolina. Petrolina ni wenu hapa. Mnamjua Petrolina? Si ni mrembo wa kwenu hapa? Lakini unajua sisi tulilipa ng'ombe. Lakini tumewabakishia kidogo kidogo, lakini ng'ombe tushalipa. Sawa. Niko hapa na mama anaitwa Beatrice Adagala, mbunge wetu wa kutoka kule Vihiga. Niko hapa na chairman wetu wa ANC Bwana Lunani, na ni jirani wenu hapa. Aya Lunani, Lunani simama hapo useme. Salimia watu, wewe ndio mtu ya kijiji.
Aya, Bamarachi Mirembe. Harambee. Kenya Kwanza. Sema kazi ni kazi. Kenya Kwanza. Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Waheshimiwa, mimi nasema tu karibuni nyumbani kwa haraka, na hao watu wana upendo. Na hao watu wa Marachi wanakuwa ni watu wa kauli moja. Wakiwa wanaamua, wameamua. Sasa ndugu zangu, dada zangu, kina mama zangu, leo nimetembea na hao viongozi watatu ili tuweze kubadili nia yetu. Mnajua vizuri tumekuwa tumepotelea mtoni, lakini imefika mahali na wakati wa kubadili nia yetu ili tuwe ndani ya serikali, tuweze kupata mawaziri na mabasada vile tulikuwa tunapata. Mnajua siku za Moi tulikuwa tumezoea Masahalia, tulikuwa tumezoea Okemo, tulikuwa tumezoea Philip Masinde, tulikuwa tumezoea Ambassador Fende, lakini siku hizi hatuna yeyote. Ndipo tunasema sisi tuweze kuingia ndani ya Kenya Kwanza ili mikakati iweze kuwekwa ambayo itahakikisha watu wa Busia wamepata ajira, akina mama wameshughulikiwa. Asanteni sana.
Simama hapo, wewe, huyu anaitwa Bwana Echesa. Huyo anatafuta kiti ya mbunge ya hapa. Sema jina tu boss.
Ama Bonaventure Kola. Butula Mluo. Ikura ni awina Ruto. Sawa sawa. Haya.
Kiti pia anaitwa Kennedy. Sema tu jina boss.
Muli tayari kumuraga. Omwami Lunani siakhabola mbu khurula chaka cha Masakhalia khubula mundu. Nikhubulanga mundu khubera si? Khubera bandu bakhupiranga khutupa tsikura musino. Sasa raundi hii tusitupe kura msituno. Kennedy Oduoyo mbunge, William Ruto rais.
Wacha we Mungu anasema tu jina.
Raymond Asintu Simati. Bwana DP, kitu kimoja nataka niseme hapa, hawa ndi watu walinituma kwako, wakasema ya kwamba tunataka hapa ambulance. DP amesema mkinipitisha na mpitishe, ambulance itapatikana hapa mara moja. Kitu ya pili alisema atatununulia ile gari ya kulima, lazima ipatikane hapa, na ile mbolea na mbegu mulipata ilikuwa kutoka kwa DP. Harambee!
Wanatafuta kiti ya Women Rep, Mama Juma, pigeni makofi. Na huyo mama anaitwa Evelyn Ekwi. Asante sana, sisi wote ni timu moja. Bunyasi, sema dakika moja. Patia Bunyasi huyo asalimie watu wa
Butula muli moyo, muli nende hasla, lakini lero mubalire sana, muli muliro kabisa, muli tayari. Ebundulekho ni muli tayari kabisa kabisa. Alafu Butula musangalire khulolo mwami Musalia ende mwami Weta nibakenda nde hasla, mubola mbwe tik khwendelee khurio nangu muli mukari mukari kabisa, murio mno.
Haya, Bwana Bunyasi, 1 minute.
Asante sana naibu rais. Bado msangalile Wakenya wa Kenya Kwanza. Akhwemerano rais wa jamhuri, rais wa tano yese alimo. Fe khulile bahati sana kwa wa kwanza kuwakaribisha. Esana ngombe sako Bunyasi, mjumbe jirani wa Nambale, ningonyanga gavana Busia. Omwika kuno. Sawa sawa. Tuko pamoja. Haya, asante sana.